Wakati watu wa Kenya Power walikuja hapa, wakaanza kukata waya ya stima. Wakati walianza kukata hii waya, wakafika kwa hii posti yenye ilikuwa hapa. Okay, wakakata waya mbili. Wakati wako huko juu, huyu mwenye alikuwa anakata akasema hii waya iko na shida, imetingika sana. Ikafika around saa 9:30 kuelekea saa 10, mtoto wangu alikuwa hapa na mtoto wa jirani ule. Sasa kidogo tukiwa na mama yake hapa na majirani hapa, tukasikia mama mwingine akasikia ati hiyo ndio hiyo ndio hiyo. Kuangalia mtu amefika hapa, ameangusha watoto, ameangusha watoto chini. Sasa kuangalia mtoto wangu nikapata amefunjika mguu na mgongo hapa.
Kwa majina naitwa Karen Ombasa. Mimi ni mmoja wao kwa watoto wenye waliangukiwa na hiyo mti wakaumia hapa. Sisi tulikuwa tumesimama hapa tukaona hiyo mti ikianguka na hatukuwa tunajua kama watoto wako nyuma yetu. Sasa hivyo ndio ilikuwa mpaka hivyo sasa hivi mnaona.
Tukatai, sisi hatukatai ni illegal. Sawa, juu hivyo ndio wanasema wakipanda juu unasikia wanasema inasoma Kibera. Lakini sio wewe mwenyewe ulijipatia hiyo token. Those guys ndio walikuja hapo wakafanya nini? Wakatuuzia hizo tokens. So sisi kilio yetu kama wakaaji wa hapa Bahati, haki ya huyu mama kwanza ipatikane. Ya pili, Kenya Power ikuwe accountable na warudishie watu pesa yao ile wamekula.
Sisi tuna demand kwanza hizi posti za kitambo ziwekwe hizi concrete. Hizi posti za kitambo ziondolewe, tuletewe hizi za mawe. Hizo ndio zinadhulumu watoto. Hata ile ingine tunawaonyesha karibu kuanguka, tuna report hawakuji.
Sasa si tunaomba kama wakaaji wa Bahati yenyewe tunataka haki, kusema ukweli.